Wachokonozi.
Hii meza nani kaitengeneza? Inawezekana uweze kuniambia jina lake, uweze kuniambia anaishi wapi.
Hajatengeneza, ametranslate material.
Vyovyote unavyosema alitranslate hii material.
Yes. Yeah.
Tunaiona hii meza, si ndio? Na ilivyo na shape, tunaamini kwamba haikuota hapa, imeletwa. Kitendo cha kuwepo uumbaji huu wa hii meza, tunaamini yupo aliitengeneza. Hata kama hatumjui, hata kama hatumuoni, hata kama hatuna taarifa yoyote kuhusu yeye, lakini hiki ni uthibitisho wa uwepo wake. Wewe unachoniambia ni kwamba existence yetu kama binadamu na kwamba flesh hizi, achana na upande wa roho na nafsi bla bla, sijui kama hata unaamini iko hivyo pia, lakini kitendo cha kwamba tupo, mimi nawasiliana na wewe na wewe upo na unaweza kuniambia maneno, maanake kipo kilichosababisha uwepo wetu.
Kwenye jina lako unatumia majina mangapi? Kwa nini hautumii la huyo aliyekufanya uwe hapa?
Nani?
Huyo unayemsema wewe, unayedhani yupo, kwa nini hutumii jina lake?
Sababu sitokani naye,
Hutokani naye wakati unasema ndio chanzo.
ni chanzo cha asili ya kiumbe mimi, sio mimi as Grace.
Kwa nini hutumii jina lake sasa? Kwenye jina lako kwa nini hayupo?
Kuna muktadha wa kutumia, tumekubaliana kama binadamu,
Hatujakubaliana, mimi sikuwepo kwenye hicho kikao.
sio kila kitu wewe kwenye kikao. Okay, una jina unalitumia jina lako sasa hivi, si ndio?
Mimi situmii jina, natumia utambulisho.
Au hicho jina lolote, utambulisho. Utambulisho umepewa, lakini ulijipa mwenyewe.
Nimepewa, sijajipa, na ndio maana sio jina langu.
Oh, okay. But nataka niondoi kwenye ile point yangu ya mwanzo. Napenda jinsi ambavyo nani.
Mimi sijakutoa kwenye pointi na kuongezea pointi.
Nataka kujua unaelewa nini kuhusu hii idea ya kwamba kuna vitu vina jirani. Haiwezekani. Kitu gani kingine unaweza ukaniambia ambacho hakina chanzo zaidi ya uyoga?
Kila kitu hakina chanzo. Unaposema kila kitu kina chanzo, uko jela my brother. Unajua one of the problem ambayo iko hapa kati yetu ni kwamba wewe unajitahidi kukumbuka wakati mimi najitahidi kukufikirisha. Wewe unataka majibu wakati mimi nataka mjadala wa maswali. You see the difference? Kwa sababu shuleni uliambiwa ujibu moja mara moja ni moja, na wewe umenijibu ni moja. Lakini mimi nikikwambia moja haijawahi kuwepo, utasema ni maneno yangu. Ila wewe utazungumza kwa sababu ndivyo ulivyokuwa programmed. Sasa mimi najaribu kutengeneza njia uone nje, wewe unajaribu kunifungulia geti niingie ndani, kitu ambacho hakitawezekana.
Nipenda ulivyopanga vizuri maneno yako.
Sijayapanga maana sijaandika sehemu.
Okay, iko hivi. By the way, kuandika sio namna pekee ya kupanga. Kichwa kinaweza kupanga. Binadamu maandishi yalikuja late sana. Binadamu tumeanza kuongea.
Sasa huo ndo tunaita uwezo wa kufikiri.
Exactly. So, nachojaribu kusema ni kwamba umegundua basi upande uliopo ni mrahisi sana. Upande uliopo ni rahisi sana. Ni upande wa kukosoa kila kilichopo alafu bila kutoa jibu lolote.
Sio kukosoa, sio kukosoa, ni lebo. Hiyo ni lebo umeweka, sio kukosoa.
Inaitwaje?
Mimi nimesema ni kufikiri, sio kukosoa. Unajua watu wengi wakinisikiliza wanasema mimi nakosoa. Na katika maneno yangu nikianza kuzungumza hamna sehemu nimesema jamani sasa naanza kukosoa.
Nataka nikueleweshe kwenye hiyo kukosoa. Tubaki hapo. Sababu umeniambia umesoma lugha, kwa hiyo nakuelewa kwa nini una uwezo wa kucheza na lugha, lakini unatumia lugha zile zile kwenye baadhi ya vitu vyako.
Sasa ndio ili ujue kama mahakamani naweza kusimama mwenyewe.
Yeah, na hiyo naliamini. Nilipokuona una uwezo wa kusimama mahakamani. Point yangu ni hii hapa.
Yeah.
Whatever unavyoiita, lakini kitendo cha mimi kusema kwamba dunia iliumbwa hivi na wewe unasema no, iliumbwa haikuumbwa hivi, huo ni ukosoaji. Haijalishi wewe unautafsirije.
Shida pale mwanzo ulikataa ukasema mimi sitaki kuargue.
Nilisema sitaki kuargue kwenye ile point moja.
Sasa my brother, nikwambie hivi.
Kuargue ni kitu nakipenda.
Kama ulibahatika kufika chuo kikuu ambacho kazi yako ni kufanya assignment ili upate alama za ufaulu, basi hujawahi kusoma chuo kikuu, ulienda sekondari iliyochangamka.
Sawa,
Na kama ulisoma shule, kazi yako ikawa ni kuandika notes za mwalimu bila wewe kufikiri kwa upeo wako, basi ulifugwa kama mnyama mwingine yote alivyofugwa. That's why Watanzania wengi na Waafrika wanaogopa argument. Argument maana yake ni mjadala. Unaweka hoja mezani, tunaijadili hoja, na sio lazima tukubaliane kukubaliana.
Yeah.
Tunapotofautiana kukubaliana maana yake tunaishi. Tunapokubaliana kila kitu maana yake tumekufa. Akili zetu hazifanyi kazi. Na ndio shida inakabili nchi za Kiafrika.
Nchi za Kiafrika mkipata watu wanaoweza kuwafikirisha mnasema wanawakosoa. Na ndio maana hata siasa zetu za Afrika zinakuwa za kitoto, kwa sababu watu wanadhani wako pale kupambwa. Walioko kwenye mamlaka wanadhani wako pale kupambwa. Kumbe ukishaingia pale umeingia kwenye uwanja wa mjadala. Inatakiwa tukujadili na tukujadilishe, tujadiliane, tukubaliane kwa kutokubaliana. Ndio maana ya kuwepo duniani. Haina maana wewe ukiwa pale unataka kudictate sisi tuseme unayoyataka. Na ndio maana kwenye maneno yangu yote nimesema sizungumzi ili mtu afate ninachozungumza. Nazungumza ili watu waone njia ya kuanza kufikiri kutoka jela. Maana jela wanapewa majibu. Utalala saa 12, utaamka saa 11, unatii. Sio umenipata? Na ndio maana watu wote wanaotoka jela ambao mimi nimekuwa nikiwa train, wote wanatoka wakiwa wagonjwa. Wanaji-isolate na jamii. Na wengi wanapenda ukizungumza nao baada ya muda mfupi utamwona anakaa pembeni anachuchumaa, kwa sababu ndivyo amekuwa programmed jela. Sasa ndivyo hivyo kwenye uelewa, watu wengi wako programmed kwenye jela ya ufahamu, ila hawajawahi kutoka nje wakafungua milango wakaenda kwenye peo 21 za uelewa, wakaanza kuuelewa ulimwengu na mambo yake. That's a challenge ambayo tuko nayo, na ndio kitu kinatukumba hapa, kwa sababu mmoja yuko jela, mwingine yuko nje. Kwa hiyo nitakachosema watu utahisi kwamba huyu jamaa anataka kukosoa. Mimi sio kwamba nakosoa, ndivyo ilitakiwa akili zote zinafanya kazi, unafikiri. Kinyume na hapo utakuwa jela. Ndio maana nikakwambia kwamba watu wengi wakienda mahakamani lazima watumie mwanasheria, maana hawana uwezo wa kufikiri. That's why lazima utumie mtu mwingine wa kukusaidia. Na yule mtu sio kwamba anakusaidia, no, na yeye mwenyewe anakumbuka vifungu vya sheria. Kwa nini unaweka vifungu wakati una discuss kitu ambacho ni logical?
Okay.
Yes. Kwa unapotoka jela hauna reference. Na unaweza ukahisi sehemu niliyopo mimi ni rahisi. My brother, huwezi. It's very hard. It's very hard. Sio sehemu rahisi kuishi.
Ugumu wake unaletwa na nini?
Yaani hapo ni katikati ya uhai na mauti.
Kuna faida gani sasa kuishi sehemu hiyo?
Ni nzuri, it's lonely at the top.
Uzuri wa loneliness ni nini?
Uzuri kwa sababu unaishi katika utimamu wako.
Okay, utimamu ambao
Haujaondolewa middle attention.
okay.
Yes.
Kwa unakuwa
Lakini ukiishi maisha mengine unaondolewa middle attention. Kwa unaishi social life, sio realization life. Unatakiwa utambue maisha unayoishi, sio ukariri maisha unayoishi. Ndio maana mtu wa kawaida anajua amekuwa programmed, atakunywa chai, atakula chakula cha mchana, atakula chakula cha usiku. Maana ndivyo amekuwa programmed. Ila akienda kwenye economics ya juu kwamba kuna hiyo wachache, wengi wawe na vichache na wachache wawe na vingi. Ajui kwamba yeye kula milo mitatu ni ujasusi ulitumika kumfanya ale milo mitatu. Ajui kwamba kula kila siku ni ujasusi ulitumika na sio uelewa uliopo.
okay, unanipa
Sasa labda nizungumzie mambo madogo madogo ambayo unaweza ukathibitisha wewe mwenyewe. Maana hayo mengine kidogo yatakupa shida. Labda nizungumze hayo madogo madogo.
umegundua pia kwamba wewe ni mtu ambaye uko mapema sana kufahamu kwamba mtu wa pili ana upeo mdogo endapo afikiri kama wewe.
Ndio maana nikakwambia mimi sina haja ya kutumia simu kuwasiliana na wewe.
Okay, lakini tulikuwa tunatumia simu mpaka
Wala sina haja ya kuhitaji nauli. Sasa si hauko kwenye upeo wangu, utawasilianaje na wewe?
no, ungetokea mimi ningefurahi sana.
Haupo kwenye upeo wangu.
Okay, kwa hiyo
Ila watu niliokuwa nao kwenye upeo wangu wanajua.
okay, wherever upeo utakapo, umesema kwamba hayo maisha sio rahisi, na naweza nikakuelewa kiukweli, sio rahisi kwa sababu maarifa mapya yanakuja na hofu mpya.
Yes.
Yaani kuna vitu ukivijua, either ikupe hofu au ikupe hiyo realization unayosema ambayo itakufanya kwa watu wengine, kutoka jicho la watu wengine utakuwa weird, kwa maana ya unapozungumza unayoyaamini, kwa sababu I'm sure kuna mtu ambaye huwezi kumletea mpaka sasa hivi, huwezi kumwambia hakuna Mungu, lakini ndicho ambacho unajaribu kuniambia.
Hiyo ni matatizo yake binafsi, akiona yupo sawa. Mimi nasema hayupo na I'm good. Kama yupo atokee hapo kwenye interview. Si unaona yeye mwenyewe ameshindwa kuprove kama yupo.
Lakini na kuna vitu vingi umeshindwa kuprove.
Yeye mwenyewe ameshindwa kuprove kama yupo atokee.
Wewe umeshindwa kuprove vitu vingi. Okay, ngoja nikupe mfano wa kitu ambacho, ngoja nikupe mfano mmoja hii ya mwisho kuelekea mwisho.
Basi mimi ni Mungu kama nimeshindwa kuprove.
I really like hii discussion. Sijawahi kukutana na discussion. Sema issue ni kwamba tu wewe unipi kuna wakati unakuwa mtu wa lugha, kuna wakati unakuwa mtu wa maarifa. Nilikuwa natamani ukae kwenye maarifa ni kuchakate bila kujali lugha sana.
Sawa. Sawa, sawa.
Ni uchakate maarifa yako.
Kwamba kuna kitu kinaitwa akili, intelligence. Ni kitu ambacho hakuna mtu anayejua rangi yake, hakuna mtu anayejua umbo lake, hakuna mtu anayejua, yani hata wanasayansi wakikwambia huyu mtu ana akili, kwa maana hizo kumbukumbu wanazopimaga wa IQ, kuna wanakuuliza maswali, kwa hiyo wanaona viashiria vya akili, lakini hamna mtu anayejua akili. But kila mtu anaweza akakwambia kwamba hey, nahisi akili yangu ndio inanifanya mimi na run mambo yangu. So point yangu ni nini? Kuna kitu kinaishi kwenye hiyo form ambayo hakina mwili, hakina rangi, hakina chochote unachokiona, lakini kina uwezo wa kumove hivyo vitu. Maana yake kuna energy kubwa kuliko sisi. Nitakupa mfano mwingine hapo hapo. Kihistoria, sasa nitarudi kihistoria, mimi ni mtu wa historia pia. Kihistoria wanasema popote binadamu alipoenda, regardless alikuwa ni wapi, alipokutwa, alikuwa na vitu viwili ambavyo ni sense alikuwa nayo. Sense ya kwanza binadamu alikuwa nayo ni sense ya uongozi popote, ambayo tunaiona kwenye baadhi ya wanyama pia, kwamba unamwona kuna wanyama wanatambua sense ya familia na uongozi, kuna ambao hawatambui. Hata simba ana sense ya uongozi. Kitu cha pili ambacho binadamu alikutwa nacho popote, alikutwa na idea kwamba kuna nguvu kuu kuliko wao wanaiamini. Ilikuwa inatofautiana jinsi wanavyoiamini na jinsi wanavyoifikia hiyo nguvu kuu. Lakini nikikusikiliza wewe ni kama unaamini hiyo nguvu kuu haipo, kila kitu kilitokea tu kama uyoga, everything. Na nimekusikia ukitaja uyoga sana, nadhani kitu ambacho unakipenda kwa sababu kinakuthibitishia mambo mengi sana. Unawezaje kuishi kwenye hiyo situation?
Situation ipi sasa?
Nimesha kueleza kwamba tayari kuna vitu vimeshathibitishwa kihistoria. Wewe umekuja katikati. Don't you think it's too late?
Mimi sijaja katikati. I've been here for a long time.
Okay.
Yeah.
Tell me about it.
Wewe ndio umekutana na mimi sasa hivi.
Okay.
Mimi niko hapa for a long time. Watu wanaonifahamu toka nikiwa hiyo tafsiri inaitwa mtoto, hana washangai kuona nazungumza hivi.
Ya kushangaa kuna clip moja kwako nilikutana na wewe.
Hawashangai.
Okay.
Clip ilikutana na mimi inasema
Wale wanawake kwa kweli ambao wamekaa majumbani, nataka niwaambie kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika hii jamii. Zile shughuli zote za nyumbani akiamua kuzimonetize, kuziconvert kuja kwenye hela, wata make a lot of money. Dunia tulionao sasa hivi, wanaume hawaoi tena wanawake wa kukaa nyumbani. Wanaume wanaoa wanawake wasaidizi. Yaani tumerudi kwenye basics ya kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanamke ni msaidizi, sio mtu wa kusaidiwa. Kwa kama mwanamke aliyoko nyumbani anaamini yeye ni msaidizi, mimi nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu. Yaani tumerudi kwenye basics ya kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa kama mwanamke aliyoko nyumbani anaamini yeye ni msaidizi, mimi nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu. Nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu.
Kuna vitu vishatokea nyuma kabla hujazaliwa. Umesema hujazaliwa. Kabla hujafanyaje umesema? Ulitokea wewe uliletwa.
I've been here.
Ulikuwa hapa. Vita ya kwanza ya dunia ilikukuta hapa.
Ilinikuta hapa.
Okay.
Maana babu yangu alikuwepo
Oh.
na alipigana hiyo vita. Kwa nilikuwepo kwenye viuno vyake.
Kwa hiyo unaamini ulianza kuwa na impact duniani kabla hujawa na flesh, kabla hujapewa flesh.
Of course, siamini, naelewa.
Ulikuwa unaweza kufanya nini wakati huo?
Kuna vitu mimi nikikueleza, ndio maana nikakwambia vitu vingine vitakuchanganya.
Haviwezi kunichanganya.
Vitakuchanganya. Ndio maana nikakwambia wewe uko hapa kuwa mpatanishi, sio kuwa mtangazaji.
Okay.
Si umenielewa vizuri? Kwa sababu kazi yangu mimi ni kukuonesha vile visivyoonekana kwa macho.
Okay.
Na kama ulivyosema watu hawezi kuthibitisha akili iko wapi, mimi naweza kuthibitisha akili ilipo. Na ndio maana watu wakitaka kukuloga uwe chizi.
Please.
That's why ukifa huo mwili unaoita mwili, funza wanatoka. Swali, funza wamekuja au ulikuwa nao?
Lakini haiondoi the fact kwamba tunauita mwili.
Mimi najua hauna mwili kwa sababu iron ikipungua ndani yako mifupa yako inapata shida. Uongo kweli? Sasa mwili maana yake ni nini?
Haiondoi mwili ni mwili, ni flesh, ni ile jumba tulilopo.
Si kweli. Huna mwili.
Tuna nini? Hii inaitwaje hii?
Huna mwili. Huna mwili. Hiyo ni tafsiri ya macho yako, sio mwili.
Unaitwaje? Okay. Okay.
Sio, umenielewa my brother? Kuna tafsiri ya macho yako na memory ambayo umetengenezewa inakuambia huo ni mwili, sio mwili.
Okay.
Ukisema huo ni mwili, umejifunga jela ya kujielewa. Huu sio mwili.
Unaitwaje?
Sasa natakiwa utafute uelewe.
Umegundua sio nani style yako kwamba hichi sio ni nini, una majibu.
Ukumbuke ni
Amini huo mfumo na uamini wewe wa kila mtu kuanza kivyake, unaweza ukafunction, unaweza ukawa unaelewa kwamba unaweza ukafanya.
siamini, naelewa.
Unawezaje kuelewa kitu ambacho hujawahi kukipractice?
Naelewa kwa sababu hata kwetu tumeishi kila mtu anatumia akili yake na we are good.
Okay.
Nashukuru kwamba baba yangu alitengeneza hayo mazingira, kila mtu kutumia akili yake.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kwamba mimi nimeanza kuona TV nyumbani kwetu nikiwa form 6. Sasa sasa mimi nikiwa form 6.
Mimi sijaiona kabisa mpaka nafika chuo.
Na sio kwamba naiona imewaka, naiona imezimwa pale mbele kwa ajili ya kutishia maadui wakitutembelea kwamba na sisi tuna TV.
Kumbe mlikuwa mnajali nje wanawaza nini?
Hatujali. Umeelewa vizuri, umesema vizuri. Kuna wakati natakiwa ushuke kwenye upeo wa watu. Yeah.
Kwa ndo wakati huo mlikuwa mnajaribu kushuka kina nini?
Mzee ndiye alikuwa anajaribu, sio mimi. Mimi ukija kwangu hadi leo hamna TV na sitarajii kununua wala redio sina. Hata clip unazoziona mtandaoni mimi siangalii. Jaki yule Kabalo unayemwona ndiye anadili na hizo na wengine. Mimi siangalii wala sisikilizi. Hata interview hapa sitaangalia wala sitasikiliza. Ila wao wataangalia, watasikiliza.
Okay.
Yeah, I don't do that. Kitu pekee naweza kusikiliza na kuangalia mara nyingi zaidi ni mziki ambao natengeneza mimi.
Yeah, nilikuona by the way una kibao.
Yes. Hiyo naweza nikasikiliza mara kadhaa mara kadhaa, lakini vitu ninavyoongea siangalii wala sisikilizi.
Sawa. Nimependa hii discussion. Tumalizie na nimeona kwenye muziki, speaking of, nimeona ngoma yako na unazungumzia mapenzi. Kwa hiyo uelewa wote bado umemzungumzia baby.
Wewe umetafsiri ni mapenzi.
Angalia jamaa sasa.
It's up to you.
Okay.
Na unajua ndio shida ambayo nadhani Watanzania tuko nayo.
Kwa nini unaiita shida? Kwa jinsi ambavyo mtu ataelewa.
Naona nadhani ni shida kwa sababu yes, yeah.
Okay, sorry, sijakukatiza. Unafahamu kwamba wewe ni haki yako kuniambia kitu, lakini unafahamu kwamba ni haki yangu 100% ninavyoelewa. Yaani ni uhuru wangu.
Haki ni nini?
Okay, umeingia kwenye lugha hapo. Sasa nilikwambia tuingie kwenye maarifa. Unafahamu kwamba nina uhuru, mimi nina uhuru, by the way show ni ya taarifa na maarifa.
Haya ni maarifa.
Na uhuru wa kuelewa ninavyoelewa mambo. Na uhuru wa kutafsiri dunia ninavyotafsiri. Huo uhuru ninao na hatakiwi kuniingilia mtu wa
Sio uhuru na usawa.
usawa, sawa utakavyouita, lakini ni haki yangu, ninayo hiyo.
Yeah.
Ninayo mamlaka.
Sio haki, uko sawa.
Niko sawa.
Kwenye upeo uliopo uko sawa, na mimi upeo niliopo niko sawa.
Niko sawa. Unakuwa uko sawa. Lakini umegundua kwamba kuna wakati au kama hauruhusu hivi watu waelewe wanavyoelewa kwa upeo wao.
Niko sawa. Sasa ni kazi yao kufanya homework.
Okay.
Mimi nimekuambia hivi, mimi sio mwalimu. Siko hapa kutoa maarifa kwenye akili yako na kukujaza mabokoboko. Si umenipata? Mimi ni mtafuta njia. Niko hapa kukuonesha njia nazotafuta. Haina maana lazima na wewe uzitafute.
Okay.
Yes.
Ni nini? Sio mapenzi yale. Ni nini?
Sio mapenzi, wewe umetafsiri ni mapenzi.
Kile kibao ni nini?
Mimi naona it's a work of art.
Wachokonozi.